Mount Zion, there shall be deliverance. Keep watching. Life is a battlefield and humanity is on a constant fight with evil forces. These forces have manipulated and caused great suffering to many people. Many are oppressed, depressed, possessed, suppressed, embarrassed, tormented, and humiliated by the forces of darkness in their lives. However, there is a higher power that delivers those in captivity. Your Deliverance is Today by Apostle Meshack Kiilu is a book that guides you through the steps of unshackling yourself from the chains of the devil, the chapter by chapter revelation of evil schemes and how to use the power of Christ to be set free is a crucial resource in your spiritual library. Apostle Meshack Kiilu, the author of this book, Your Deliverance is Today, is the overseer and founder of KING'S Love Ministry. He ministers in revival meetings, conferences, and international gatherings. He is available for prayers, counseling, and mentorship. Reach him today through 0723 365 099, 0723 365 099, or email him meshackiilu@gmail.com. Generational success, just like generational curses, has a footing on what was done by our forefathers or what we are doing now. It is basically a spiritual entity that trickles down to generations and depends on the personalities and choices made at the moment. Spiritual content author Apostle Meshack Kiilu has outlined characters that carry anointing from generation to generation in this book that opens up your mind on the areas that define an anointed posterity, how to nurture and protect this essential attribute for generations ahead, and more spiritual insight on anointing. Get this book today and make an anointed generational difference backed up with spiritual knowledge of what God has planned for you and your lineage. Apostle Meshack Kiilu is a renowned minister, overseer, and founder of KING'S Love Ministry. He is actively involved in revival meetings, conferences, and international gatherings of healing and deliverance. You can reach him through 0723 365 099, 0723 365 099, or email him meshackiilu@gmail.com.
Watu wanataka, somebody who wants to be somebody in this world. You want to be somebody in this world. Unajua nimesema ya kwamba I was just thinking about the church. Na nilikuwa naomba Mungu nikimpigia mahesabu wale watu wamenipatia. Unajua kuna wakati huwa ninaongea na Mungu alafu ninamwambia wale watu wamenipatia kulingana na mahesabu ile tumeandika. Kwa hivyo nikaambia Mungu, tuko na wale watu naonaka hapa wako ninawahudumia kwa wiki na wiki nyingine tukifanya average, wale wa Saturday, Friday na Sunday approximately wanaweza kuwa 150 ama 200. Wale ambao huwa wanakuja, wengine wanakuja on and off, kuna wale members, kuna wengine wa deliverance. Amen. Kwa hivyo nikaambia Mungu, unajua kuna wakati, kuna mahali Biblia inasema njooni tusemezane.
Amen.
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 Najaribu kufikiria ya kwamba your life. Amen. It's okay. Usikate. So nikajaribu kufikiria, nilikuwa naongea na Mungu, nikamuuliza Mungu, what about hao washirika sasa, hao 200 uwabariki na vitu kanisani? Na hata si 200, nikampunguzia nikamwambia 100. At least kila washirika 100 katika hiyo kanisa wawe wanaendesha gari. Hiyo gari tutapaki wapi? Amen.
Amen.
Nikamwambia just think about God, you have blessed us. A half of the church we are driving. By the way, wangapi hapa wanataka kuendesha gari? All of you. Okay, ni yule tu ambao hawataki, simsukumii huyo.
Yes.
Amen. Think about a half of this church wana drive gari.
Amen.
Gari 100 Kathekani zitapakiwa wapi? Amen.
Amen.
Gari 100 tutapaki wapi hapa Kathekani? Ukianza kupaki gari 100 hapa itaenda mpaka kule kwa railway, kule ile SGR. Amen.
Amen.
Gari 100, alafu sisi wote tutakuwa tunaenda kuzichunga, hata hakutakuwa na ibada. Sababu watang'oa side mirror huko, watang'oa macho ya magari, magari inakuwa na macho. Amen. Watang'oa macho na watoe magurudumu.
Amen.
Kwa hivyo sisi wote tutakuwa wapi? Kwa hivyo hakutakuwa na ibada. Amen.
Amen.
Na ndio nikaambia Mungu, mimi nataka 100 acre land. Mimi nataka eka.
Amen. Hallelujah.
Washirika wanaweka gari ndani ya kanisa, sio kwa city council, sio kwa municipal.
Aha.
I wish I could talk to somebody here.
Aha. Talk to me.
Tunataka wadugu na wadada, tunataka shamba ya eka 100. Ukiingiza gari yako hapa hakuna kuzunguka.
Aha.
Na hii ndio maombi ninakupatia. Ukienda kuomba, ambia Mungu apatie Meshack milioni 100.
Amen.
Na usiwahi kupumzika mpaka usikie nimesimama kwa madhabahu. Nimesema mpaka nikuje nikuambie Mungu amenipatia milioni 100.
Amen.
Wewe tu enda unegotiate na Mungu, uambie Mungu, unaona zile kidogo kidogo umebariki apostle, tunaona ile kazi anafanya.
Aha.
Negotiate on my behalf.
Aha. Hallelujah.
Are you here somebody?
Aha.
Go and negotiate with God.
Yes.
Unapopiga magoti, mwambie Mungu kile kidogo umepatia huyu mtu tumekiona. Sasa mpatie 100,000, milioni sio elfu, milioni 100. Na mimi najua Mungu atatubariki.
Amen. Hallelujah.
Na kabla hatujaondoka hii dunia, watu watakuja kusema kuna watu walikuweko duniani.
Aha.
Na kuambia tutakujengea kanisa watu hawajawahi ona.
Amen. Hallelujah.
Itakuwa na mahoteli ndani yake.
Aha.
Tutakuwa na mabasi zaidi ya 500.
Hallelujah. Aha.
Unajua mabasi 500 ikianza kupakiwa hapa inaenda mpaka kwa lami.
Aha.
Mabasi 500. Are you here somebody?
Yes.
Mimi hata sitaki utoe pesa saa hii, usitoe kitu. Nataka utoe maombi.
Amen.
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 Upige magoti uambie Mungu, Mungu bariki Apostle Meshack Kiilu na milioni 100 peke yake.
Amen.
Milioni 100.
Aha.
Wangapi wanasema hiyo maombi tutaomba 2021?
You are watching King's Love TV. Upon Mount Zion there shall be deliverance. Keep watching. You are watching King's Love TV. Upon Mount Zion there shall be deliverance. Keep watching. You are watching King's Love TV. Upon Mount Zion there shall be deliverance. Keep watching.
I was teaching electrical and electronics and computer engineering. Don't joke with me. Hiyo inajitaka kujiongezea maua. Amen. Lakini nilifundisha for only 4 months na nikafutwa. Nikaambiwa jamaa, ona mlango, hakuna mshahara yako hapa. Nilipoambiwa niende nikaajiriwa huko. Kuna watu watakufukuza ndio upate nafasi kwa Jehova.
Hallelujah. Amen.
Nasema kuna watu watakukataa ndio Mungu akukubali. Ni vile sielewi ninaongea na nani katika hii madhabahu, lakini nasema kuna watu watakukataa ndio Jehova wa mbinguni akukubali.
Hallelujah. Na mimi. Aha. Hallelujah.
Kuna watu watakufukuza ndio upokelewe na watu wengine wazuri.
Aha. Amen. Ah.
Kuna watu watakufungia milango ndio Bwana akufungulie mlango mzuri.
Aha. Amen.
Nimetumwa na Bwana nitabirie mtu ako hapa ya kwamba katika hii madhabahu siku ya leo unaondoka na kitu inaitwa Spirit of Success, roho ya kufanikiwa.
Aha. Aha. Hallelujah.
Na let me tell you somebody here, kila roho inakataa usifanikiwe, tutaweka talaka nayo hapa saa hii.
Aha. Ah. Aha.
Nasema tunatalakiana hapa, tunaweka divorce hapa.
Amen. Amen. Aha.
Ukiondoka nyumba hii ni kuendelea na kuendelea.
Aha.
Spirit of success is the spirit of Jesus. Are you here, somebody?
Yes.
The Bible says it is one level of glory to another level of glory. Wandugu na wadada, ni lazima tukatae kabisa kuaibisha Kristo. Wenzetu wale walitangulia katika hizi kazi walimwaibisha Kristo sana, maana they have not demonstrated the spirit of success, roho ya kufanikiwa. Tumoja sema amina.
Amina.
The spirit of the church is the spirit of success. We are here not to fail. We are here to be successful. Hatujaokoka tu ati tuombange na ndimi peke yake. Tumeokoka tuombe na ndimi, lakini pia tuonyeshe watu ufanisi, tuonyeshe watu kuendelea, tuonyeshe watu ustawi. Are you here, somebody?
Yes.
Juzi mtu mmoja aliandika mahali akasema, we have preachers who preach the gospel of prosperity. Nikamwambia it's okay. Okay, huyo ni mtu tu alikuwa anachanganyikiwa because there is no gospel of prosperity, but there is prosperity in the gospel. Kuna watu they don't know how to put words.
Hallelujah.
Kuna watu hawajui kupanga maneno.
Aha. Aha.
Nakwambia wakikosea pale nje tutawarekebishia hapa ndani. There is no gospel of prosperity, but there is prosperity in the gospel.
Aha. Aha. Amen.
Anytime we walk in the gospel, we walk in prosperity.
Aha.
I can see you are going to prosper.
Hallelujah.
I prophesy prosperity in your life.
Amen. Aha.
Yeah! Are you here, somebody?
Hey. Yes, I am.
Somebody say, my Father, my Redeemer.
My Father, my Redeemer.
I am receiving spirit to prosper.
I am receiving spirit to prosper.
Spirit of success.
Spirit of success.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Listen to me and listen to me very, very careful. Anything that does not allow success in your life, that is devil. Kitu yeyote haitaki ufanikiwe na uendelee, huyo ndio tunamuitanga shetani. Na ni lazima shetani tuweke talaka na yeye hapa. Hii kanisa nataka nione watu ambao they are very, very, very successful.
Amen.
If it is business, successful business women, successful businessmen.
Aha.
If it's about education, successful scholars.
Aha.
If it is about career, successful people in their career.
Aha. Oh yeah.
Oh my God, are you here, somebody?
Yes, I am.
Somebody say, my Father, my Redeemer.
My Father, my Redeemer.
I am receiving spirit of success
I am receiving spirit of success in the name of Jesus.
in the name of Jesus. Listen to me today. Nobody in this church will be a useless person in this world.
Amen.
Hakuna mtu ako katika hii madhabahu, hata wale wako ndani ya tumbo ya wamama na wale wako katika miguu ya wanaume.
Aha. Aha. Aha.
Nasema hakuna mtu tutakubali awe shaklabakla hapa.
Oh yeah.
Are you here, somebody?
Aha. Yes.
I prophesy success.
Amen.
Ninapokuangalia ndani yako naona DNA of success.
Oh yes. Amen.
I'm talking about DNA of success.
Oh yes.
DNA of success.
Aha.
DNA of success. Are you here, somebody?
Aha. Yes.
Somebody say, my Father, my Redeemer.
My Father, my Redeemer.
I am receiving spirit of success in the name of Jesus.
I am receiving spirit of success in the name of Jesus.
Are you here, somebody?
Yes.
We are not trying to be successful. We are created already successful. We are not trying. No, we are originally, we came with success. Are you understand what I'm talking about?
Yes.
Wacha nikupatie mahali ulitoka, maana wewe haujui mahali ulitoka. Mahali ulitoka siku ile uliingia dunia hii, wakati baba yako na mama yako walikutana, wanasayansi wanasema hivi, kulikuwa na tutoto twingine kama milioni 5 na 50 million. Kulikuwa na tubegu kama wewe, wewe ulikuwa kabegu. Kila kitu dunia hii inakuja ikiwa begu. Are you here, somebody? Kwa hivyo siku ile wewe ulitungwa mimba ndani ya tumbo ya mama yako, kulitokea tu mtoto twingine, tubegu twa mtoto twingine over 50 million. Are you here, somebody?
Yes.
Alafu mlipoachiliwa mkaanza kukimbia mkienda kuingia mahali ambao huwa mtoto anaanza kupata ile neema ya kukua. Na listen to me, wewe ulifanikiwa kuacha watu tumtoto twingine 50 million.
Hallelujah.
Tulijaribu kukimbia na wewe, lakini ulikuwa unawaambia I have spirit of success.
Aha.
I'm not a failure.
Aha.
You may be a failure, but me, I'm not a failure.
Aha.
Kwa hivyo ukakimbia, ukakimbia, ukaenda kuingia kwa tumbo ya mama yako ukiwa wa kwanza, ulishinda watu wengine 50 million.
Aha. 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 Aha.
Ninakuja kutangaza hapa katika madhabahu, ninakurejeshea roho ya ushindi.
Aha. Amen.
Kwa biashara hautakwama.
Ah. Aha.
Walete mapepo wasilete, waroge wasiroge, wakuinukie wasikuinukie.
Aha. Aha. Aha.
Nasema kihuduma hatukwami.
Aha.
Kwanza hatuelewi lugha ya kukwama.
Aha.
Ukipiga makelele zaidi ya jirani yako, kamata na hiyo. Are you here, somebody?
Hallelujah. Yes.
Philippians chapter 4 verse 13. The Bible says, I can do all things through him who gives me strength. Philippians 4:13. I can do. Hey. Sijui kwa nini sasa unashindwa, maana maandiko inasema we can do all things. Kama wewe ni mwanafunzi unaweza kupita masomo yote. You can do all things through Christ who strengthened us.
Hallelujah.
We can do all things. Not one, not two, not three, not four, not 10, not 50, not 100, not a million.
Aha. Oh yes. Aha.
Oh yes.
Aha.
All things.
Oh yes. Ah.
Are you here, somebody?
Yes.
We can do all things through Christ, including kuendesha ndege, including kuendesha meli, including kubarikiwa, including kuwa na mabiashara makubwa.
Aha. Aha. Amen. Aha.
Watu wameanza kulala hapa.
I'm aware.
Nasema ya kwamba we can do all things.
Aha.
Spirit of success is in us.
Aha.
We can do all things.
All things.
Ninapomalizana na wewe siku ya leo, ninaachilia mafuta, mafuta ya kufanya kila kitu.
Aha. Aha. Aha.
Ayayayayaya.
Hallelujah.
You can be a preacher, at the same time a businessman, at the same time a writer, a publisher, an engineer, a professor, a father, a mother, businesswoman, a leader, a governor.
Aha. Aha. Yeah. Aha. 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 Aha.
These people are sleeping here. Can I talk to you here?
Go, go, go.
You can do all. You can do all.
Ah.
I say you can do all.
Ah. Ah.
Hey, are you here, somebody?
Hey. Yes, I am.
You can do all things through Christ. Ndio nimesema ya kwamba tumeanza project ya kiroho kutafuta shamba ya 100 acre lands, mahali ambapo kuna airport ndani, swimming pool iko ndani, King's Love University School of Deliverance iko ndani.
Amen. Aha.
We can do all things.
All things.
Hey! Hey, we can do all things.
All things.
All things.
All things.
I'm talking about all things.
All things.
All things.
All things.
Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
I'm talking about all things.
All things.
All things.
All things.
Hey! Put your hands together for Jesus.
Hey. Hallelujah.
I'm telling you, siku ile tutatoka dunia hii, wala watakuja, watakuta tumewawekea mark, watakuta tumewawekea alama.
Aha.
They will benchmark themselves with us.
Aha. Aha.
Watajipima nasi.
Aha.
Maana we have the spirit of success.
Aha.
Mwanafunzi uko hapa, niko na habari njema nikuambie.
Aha.
You can do all things.
All things.
Unaweza kusoma na ufanikiwe. Sio ati kwa sababu wewe umezaliwa Kikuyu ama umezaliwa Mombasa.
Amen. Aha.
Ukiwa hapo hapo ulipo, as long as you have Jesus, you can do all things.
Aha.
You can do all things.
Amen. Amen.
Ah!
Ah.
Inua mikono yako, sema thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Are you here, somebody?
Yes, I am.
It is called the spirit of success. Maandiko inasema nitabariki kazi ya mikono yako. Anywhere you will choose to bless your hands, Hands. The blessing will find yourself there.
Amen.
I will bless the works of your hands.
Aha.
Yaani ninaombea watu 9 wako hapa, watu walio na biashara.
Aha. Aha.
Ukifika kwa biashara leo ama kesho, enda ufanye kitu inaitwa prophetic.
Aha. Aha.
Lay your hands on that business.
Aha.
Na uambie Mungu, bless the works of my hands.
Bless the work of my Bless the work of my Bless the work of my Amen.
Bless the works of my hands. Bless the works of my hands. You will prosper. Hey, there is prosperity in the gospel.
Hey. Aha.
We don't have gospel of prosperity, but there is a prosperity in the gospel.
Aha.
Are you here, somebody?
Yes. Yes, I am.
Sema, say, my Father, my God.
My Father, my God.
Simama na miguu yako, sema, my Father, my God. My Father, my God. Kuanzia leo nitalewa na baraka. Kuanzia leo nitalewa na baraka. Nitalewa na ufanisi. Nitalewa na ufanisi. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Pigia Yesu makofi. Sema, my Father, my God.
My Father, my God.
Now I understand.
Now I understand.
There is prosperity in the gospel.
There is prosperity.
I will prosper.
I will prosper.
No matter what is against me.
No matter what is Devil, you are I shake you off.
Devil, you are a liar. I shake you off. Shake that devil off.
I shake it off.
Katika hizo shetani
I shake it off. I shake it off.
I shake it off. I shake it off. Yes.
In the name of Jesus.
In the name of Pata nafasi yako uketi.
Jesus.
We will prosper because there is prosperity in the gospel. Hii kisirani ya kukaanga maskini, hiyo tunamalizana nao leo hii. Maana Mungu hakuumba umaskini.
Aha.
Mungu aliumba utajiri.
Aha.
Mungu hakuumba failure.
Aha.
God created success.
Hallelujah.
We have chosen to believe what God created, not what God did not create.
Aha. Aha.
Ah. Are you here, somebody?
Yes.
Hivi karibuni, can I prophesy to somebody?
Prophesy.
Tunapoanza kutafuta hiyo shamba kwa anga, naona gari yako hapo.
Aha. Amen.
Hata kabla hatujaenda hapo, utaleta nyumba yako hapa.
Aha. Amen.
Title deed yako utaleta hapa.
Hallelujah.
Gari yako logbook tutaiona hapa.
Amen.
Kafunguo kako ka emakosakalaba. Inua mikono yako, sema spirit of success.
Spirit of success.
Wewe ndio ninakutaka leo hii.
Wewe ndio ninakutaka leo.
Ninakufungulia nafasi.
Nimekufungulia nafasi.
Ingia ndani ya system yangu.
Ingia ndani ya system In the name of Jesus.
In the name of Jesus. Are you here, somebody?
Yes.
The Bible says God delights in prosperity of his people. Mungu hufurahia mafanikio ya watu wake. Ninakuomba kabla hujatoka hii dunia, fanya Mungu afurahie.
Amen.
Nasema fanya Mungu afurahie.
Hallelujah.
God takes delight in the prosperity of his people.
Aha. Hallelujah.
Mungu anafurahia katika ufanisi wa watu wake.
Aha. Amen.
Mimi naona watu ni kama hapa hawataki. Are you ready, somebody?
I'm ready.
Inua mikono yako, sema Jehova, hapa duniani nitakufurahisha.
Jehovah, hapa duniani nitakufurahisha.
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 Hallelujah.
Amen.
Somebody say spirit of success.
Spirit of success.
Let me talk to you. Anything that is denying you to be successful, hautaondoka kila mlango ukiwa nayo.
Amen.
Kitu yoyote inakataa usifanikiwe, hakuna kuondoka hii mlango ukiwa nayo.
Aha.
We will wage war on it like crazy. We will dismantle and destroy it.
Amen. Aha.
Kalabalabalaba. Inua mikono yako, sema my Father, my Redeemer.
Bakala. My Father, my Redeemer.
From today, miguu yangu inatembea na success.
From today, miguu yangu inatembea na mikono yangu itashika success.
Mikono yangu itashika success. Ninapolala nitalala na success.
Ninapolala nitalala na success.
Nitaamuka na success.
Nitaamuka na success.
Nitalala na ufanisi.
Nitalala na ufanisi.
Mahali nitaweka mikono yangu, baraka zitanifuata.
Mahali nitaweka baraka zitanifuata.
Kama unaamini sema haleluya.
Hallelujah.
Success. Spirit of success. Hey. Ay, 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 ay. Somebody say success. Mtu aseme kufanikiwa.
Fanikiwa.
As long as kwanza ninahubiria wale watu kuna kitu wanafanyanga. Hao ndio watu nawataka leo sana. At least they have something they do.
Amen.
At least those guys, I'm in love with you, please.
Aha.
Today I'm in love with you. I've come to talk
Aha.
Kitu unafanya, ninakuambia iangalie hiyo kitu within 21 days.
Aha. Aha.
Only 21 days.
Aha.
Give my prophecy only 21 days. You will come here with a testimony.
Aha.
I say you will come here with a testimony.
Hallelujah.
Put your hands together for Jesus.
Aha. Aha.
Within 21 days from this day, kutakuwa na turnaround. Hiyo kabiashara katafunguka ushangae. Katakuletea pesa hujawahi ona. Maana mahali mikono yako umeweka, ninakumbusha Mungu akumbuke hapo.
Amen. Aha.
Nasema mahali wewe unaweka mikono yako, leo nitamuita Mungu akumbuke hapo.
Amen. Aha. Aha.
Kama unaamini sema haleluya.
Hallelujah.
Are you here somebody?
Yes.
Jeremiah 17 verse 7. But blessed is the one who trusts in the Lord, whose confidence is in him. Amebarikiwa, ana roho ya baraka, ana roho ya ufanisi, anayemtegemea Bwana.
Aha. Aha. Aha.
Let me tell you, tumekuja hapa maana tunamtegemea Bwana.
Mm. Aha.
Weather ya leo imetatiza watu wengi sana, but unajua umepigana na weather vizuri, ukasema heri unyeshewe, lakini ufike kwa nyumba ya Bwana.
Aha. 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 Aha.
Maana nilifurahia waliponiambia twende kwa nyumba ya Bwana.
Aha. Aha.
Hey!
Hey.
Sikufika tu hapa kwa sababu sikuwa na mahali pa kwenda, but because I have trust in God. So the Bible says, blessed is the one who trusts in the Lord.
Ah.
Jeremiah 17 verse 7 is blessed. Wangapi wanamwamini Mungu hapa? So all of us, isipokuwa huyu hajainua mkono, all of us we trust in God. Sema, my Father, my Redeemer.
My Father, my Redeemer.
My Father, my Redeemer.
My Father, my Redeemer.
This is my year to be successful in the name of Jesus.
This is my year to be successful. In the name of Jesus.
Are you here, somebody?
Yes.
Proverbs 23 verse 18. For surely there is an end, and thy expectation shall not be cut off. Proverbs 23:18 inasema matumaini ya mtu ambaye anamwamini Kristo haitazuiliwa. Sijui kama kumefika mtu hapa ako na matumaini ya kuona kitu kizuri.
Amen.
Sijui kama kuna mtu amejipata katika madhabahu ya King's Love Kathekani aliye na matumaini ya kusema ya kwamba ninatamani kuona kitu kizuri mbele yangu.
Aha.
Basi Biblia inasema matumaini yako haitakatizwa, ni lazima utayaona.
Aha.
Nasema lazima utayaona.
Hallelujah.
Sema, my Father, my Redeemer, I am receiving spirit of success in the name of Jesus.
Amen. My Father, my Redeemer. I am receiving spiritual success in the name of Jesus.
Nataka umakinike hapa sasa, ninaingia maana hapo ndipo kila kitu. Ninaongea kuhusu 20 principles of success. Maana ukimaliza kupata success lazima ujue kuitunza.
Amen.
Ukimaliza kupata hii roho lazima ujue kuitunza. Are you here somebody?
Yes.
20 principles of success. Njia ya kukalisha success maana inaingia katika maisha yako. Number one, those who are successful, they must know. Number one, nothing good in life comes easy. Lazima ujue ya kwamba kunazo vitu utakatana nazo. Number one, nothing good in life comes easy. Utakutana na changamoto kwa hapa na pale, tuchangamoto kwa mawazo. Usiamini hivyo, anasema unajua huyu anaendelea kwa sababu huyu anaendelea kwa sababu ni mweupe, wewe ni mweusi. Are you here somebody? Huyu anaendelea kwa sababu yeye ni mwanamke, wewe ni mwanaume. Kwa hiyo kuna tuvitu ambao tutakuzuia kwa njia. Huyu anafanikiwa maana amezaliwa familia fulani. Nothing good comes easy. You must distance yourself from anything that is not good. Na lazima uamue kuamini Mungu peke yake. Amen. We can do all things through Christ who gives us strength. Kuna tu vitu ambao itakuja kuambia unajua wewe huwezi fanikiwa maana hujasoma. Hapo tumesoma hiyo scripture haijasema we can do all things through your diploma. Umesikia imesema hivyo? Umesikia imesema hivyo? Hapo tumesoma haijasema we can do all things only through the brown guys.
Sasa sijui kalitamani, kaliona mimi nikiwa mweupe kabisa, kakasema I want to be like apostle. Kakajipodoa mavitu. Within 2 weeks kakakuja hapa kakiwa keupe. Sasa hii mambo dawa ya kujiweka iko na mahali inafika. Kamaliza tena wiki nyingine mbili. Kakakuwa keusi tititi. Kakajua jirini jirini si dodo. Acha na watu weupe wakae watu weupe. Si huyu mzee amekaa na hiyo yake na mimi nakaa na yangu na hatugombani. Inua mikono yako sema, my Father, my God, I will be successful in the name of Jesus.
My Father, my God, I will be successful. In the name of Jesus.
Number two, principle number two, practice excellency. Excellent. Excellent. Anza kufanya vitu twako kwa njia ya hali ya juu. Excellent. Kama ni kabiashara uko nako, kaweke. Success inapenda hiyo. Hii spirit naachilia kwako inapenda hivyo. Kwa nyumba yako panga tu vitu twako, mtu akiingia tu anaona vile umepanga shuka, vile mahali unaweka viatu, mahali unaweka vyombo hivi hivi tu, hata kama huna pesa nyingi, lakini excellent.
Amen. Hallelujah.
Sema excellent.
Excellent.
Sasa hii spirit nakupatia leo iwe inapenda mtu anafanya vitu namna hiyo. Kama ni kabiashara kako, kapange, kapindi vizuri, andika hapo juu kijina kizuri. Kama ni saluni, andika Glorious Saloon, Divine Manifestation Saloon, na uweke kalamu nzuri ambayo inavutia watu.
Amen. Uh-huh. Amen.
Practice excellent. Hey, excellent. Hata vile unavaa, hata vile unafanya, tu vitu tule unafanya. Practice, yani weka mstari wa juu.
Uh-huh.
Watu wa dunia hii watakwambia ni kujiringa, waambie hata wao waende wajiringe.
Hallelujah.
Are you here somebody?
Yes.
Panga nyumba yako vizuri. Compound yako panga vizuri. Sio unatoa ndengu, unatoa hiyo nini, unarusharusha kila mahali. Mtu anafika kwa nyumba yako anashangaa wewe ni nani? Anashangaa hii nyumba inakaa mtu ama inakaa chimpanzee. Are you there somebody? Panga vitu. Spirit of success huwa inapenda vitu standard. Are you here somebody? Na vitu kwa standard si ati ni pesa nyingi, lakini kumpangilio kama mpangilio. Angalia jirani yako, mwambie the next time utakuja kwa nyumba yangu, you will be shocked.
The next time you will be shocked.
Are you here somebody?
Yes.
Sema, my Father, my God, release the spirit of success upon my life
My Father, my God, release the spirit of success upon my life.
in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Number three. What you sow is what you reap. Success huwa inapenda watu wanajua kupanda.
Uh-huh.
Kila unapanda ndicho utavuna. What you are doing now, you will harvest tomorrow. Success huwa inakuja kulalia hiyo kitu. Unisikiza vizuri? Spirit of success huwa inakuja kulalia ile kitu unafanya. Kama unafanya mambo mazuri, hiyo spirit itaongezeka ndani yako. Kama unafanya mambo mabaya, hiyo spirit itakuachilia. Kwa hivyo kila mtu apandacho ndicho atavuna. Na kwa hivyo spirit of success huwa inapenda watu wanajua kupanda.
Uh-huh.
Jana kulikuja mama hapa, mimi simjui, sijawahi muona, hajawahi niona, ni mara yake ya kwanza. Nikampatia 1000, nikamwambia mama, enda ukakule.
Uh-huh.
Spirit of success huwa inakuja kulalia zile vitu nzuri unafanya.
Amen.
Jifundishe kuwa mpanzi, mtu ambaye anapanda mambo mema.
Uh-huh.
What you are doing now, you will harvest it tomorrow.
Uh-huh.
Success huwa inapenda mambo mazuri.
Uh-huh.
Inua mikono yako, sema, my Father, my Redeemer, I am ready for the spirit of success in the name of Jesus.
My Father, my Redeemer, I am ready for the spirit of success. In the name of Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Number 4, nafundisha watu wale ambao you want to be somebody in this world. Kabla miaka yako haijakwisha, you want to be somebody in this world. Are you ready here? Somebody.
Yes. Yes.
Number 4, you cannot rise above your company. You cannot rise above the company you keep. Huwezi kupita wala watu unatembeanga na wao saa zote. So if you want to be successful, my brother, my sister, tafuta watu ambao wako juu yako. Hii kalia kalia zingine za kukurudisha nyuma wachana nazo.
Uh-huh.
No. Are you here somebody?
Yes.
You cannot rise above your company. Kama unashindana na wamama tu wanaongea kuhusu hapa na pale tu, mushene, mushene wa hapa, mushene wa wazee wa wazee, wa mama wa watu, watoto wa watu, mushene, mushene wa hapa. You never go beyond that.
You cannot rise above the company you keep.
Uh-huh.
Are you here, somebody?
Yes.
So if you want to be successful, look for people above you.
Uh-huh.
Watu wako juu yako.
Amen.
Kama uko primary school, marafiki wako wawe ni wale wako secondary school.
Amen.
Kama uko secondary school, marafiki wako wawe ni wale wako college na wanaendelea.
Uh-huh.
Kama uko kwa college, marafiki wako wawe ni wale wanaendelea vizuri. I wish I could talk to somebody.
Amen. Talk to me.
Success huwa inaenda namna hii, sio hivi. Hey!
Amen.
Success huwa inaenda hivi. So tafuta company ya watu ambao wako juu yako. Kama uko na kabiashara umeweka investment ya 5,000, marafiki zako wawe ni wale wana biashara wameweka biashara ya investment ya 50,000. Ndio wakuvute uende hapo. Ukiendelea kukaa na wale ambao wako the same level na wewe, hamwendi mahali, you are stagnating. Are you here, somebody?
Yes.
Mtaongea the same, mtaongea mawazo the same. Lakini ukianza kukaa na watu wako juu, watu wako na mawazo yao yako mbele yako, watakuvuta.
Uh-huh.
I wish I could talk to somebody.
Amen. Talk to me.
Wangapi bado wana remain ya kwamba they want to be successful? Wangapi wanasema want to be successful? Then badilisha hao marafiki zako. Badilisha, maana umekaa na wao na hujaendelea. Amen.
Amen.
Kuanzia leo uachane nao. Sisemi mkosane, lakini mwambie kwamba you know I'm very busy nowadays. Naangalia mtu ako juu yangu.
Amen.
Ay, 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 ay.
Hallelujah.
Am I talking to somebody?
Yes.
Sema Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Number five, number five, number five. When character is lost, your success is lost. Tabia yako ikiharibika, roho ya kufanikiwa inakuachilia.
Uh-huh.
Kwa hivyo roho ya ufanisi, spirit of success huwa inatembea na character. So if you are useless, you have bad behavior, unaweza fanya chochote tu dunia hii. Wewe ni mtu wa matabia mbaya, unatoka kanisani unaenda unafanya vitu vile unafanya. Don't count yourself on this message unless you change.
Uh-huh.
Oh my God, are you here, somebody?
Yes.
When your character is lost, your success is lost.
Uh-huh.
Tabia yako ikiharibika, ufanisi wako unaharibika. Maana success, spirit of success huwa inakuja kukalia tabia ya mtu. Kwa hiyo kama una tabia nzuri, success utatembea pamoja. Kama una tabia mbaya, utapoteza success.
Amen. Aha.
Wangapi wako tayari kufanikiwa? Basi weka character nzuri. Angalia jirani yako, mwambie kuanzia leo, ukiwa na tabia mbaya, usahau na kufanikiwa katika jina la Yesu.
Kuanzia leo ukiwa na tabia sawa katika jina,
Geukia mwingine hapo hapo ambao huyo umemwambia sahihi hajasikia wewe. Angalia mwingine hapo, mwambie kuanzia leo badilisha tabia, utaona kufanikiwa.
kuanzia leo badilisha tabia, utaona kufanikiwa.
Sasa haitembei na watu ati unatukana tukana huku kwa njia, unaweza tukana kila mtu. Are you here, somebody?
Yes.
Unatukana kila mtu. Wewe huku nje unatukana mbuzi challenge. Yaani wewe tu yani unaweza ongea tu kila kitu. Success ipende watu wa aina hiyo. Amen.
Amen.
Are you here, somebody?
Yes.
Namba ngapi wale tunatembea pamoja? Number 6, successful people value time. They value time.
Amen.
Successful people. Success inapenda watu ambao they value time. Nilifurahia ile class wanasoma hapa. I think that hiyo class wanasoma hapa. Kuna kitu walikuwa wananiambia, na hiyo ndio one of the best things ambao nimewahi sikia wakiongea. Walisema kwamba wamepatiwa kitabu ambao wanaandika kila saa unafanya nini. I think I love that. Something like that. Mnaandika. Lecturer amewapatia. That hiyo mkuje kumwambia peke yake hiyo atakunywa soda, unikumbushe soda yake nimpatie.
Amen.
Successful people value time.
Amen.
Si unatoka kwa huyu unaenda kukaa kwa huyu, mnaongea mnaongea mnaongea, unatoka kwa huyu unakuja huku mnaongea mnaongea, unakuja huko unakuja, yani you don't value time. Time is a factor for you to be successful.
Amen.
Are you here, somebody?
Hallelujah. Yes.
Value time. Hata kama una wakati mwingi namna gani, go and build yourself ukiwa peke yako. Si lazima uzunguke zunguke huku unatupigia makelele, umetoka huko umeenda huko, umetoka. You are crazy. Wenda wazimu wanaanzanga namna hiyo. And Angalia jirani yako, mwambie kama hutapunguza hii mguu yako ya kutembea kila mahali, wenda wazimu wanaanzanga namna hiyo.
Kama hutapunguza kutembea kila na wazimu anaanzanga hivi.
Value time, value time, value time, value time. Huyu mama akianza kuongea na wewe, mwambie, ukiona mmeongea maneno mengi, mwambie hapana, wacha niende. Amen. Wewe si mtu akupigia maneno yote, haya haya hivi, haya hivi, unajua hivi, unajua kwa TV, mwambie uko na TV hata wewe unaangaliaga.
Amen.
Kama ni redio, mwambie una redio ulisikia.
Amen. Hallelujah.
Ukiona mtu anakupigia makelele, muulize wewe uliajiriwa na nani ukuwe journalist? Wakuja kunipigia mastori kutoka asubuhi mpaka jioni. Value time. Value time.
Hallelujah. Amen.
Kama una kitu kingine lala, uambie Mungu nioteshe ndoto.
Amen.
Nioteshe ndoto.
Hallelujah. Ah.
Kama una kitu ya kufanya, enda kwa kitanda. Ulale vizuri.
Ah.
Mwambie Mungu, weka ndoto ya biashara ndani yangu.
Amen.
Weka ndoto ya kufanikiwa ndani yangu.
Aha.
Nipatie revelation ya kuendelea. Ay, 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 ay.
Amen. Amen.
Value what? Value time. Time is very important. Value time. Success inakujaga kulala kwa watu aina hiyo. Ikiona una value time, success inakupenda. Maana success itakuja kuharibu masaa. Imekuja ndio ufanikiwe haraka.
Aha.
Watu wengine wako hapa within 2 years, your life will never remain the same again.
Aha.
You will be a real millionaire in town, a real millionaire in village.
Amen. Aha.
Nasema you will get an opportunity and God will value you.
Amen. Aha. Amen.
God will bless you because you will value time.
Aha.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Hallelujah.
Are you here somebody?
Yes.
Somebody say Jesus.
Jesus.
Na mangapi wale tunaenda pamoja? Number 7. If you do as you are pleased, success is far from you. If you do only what you are pleased to, success will never come to you. Wakati unafanya kitu ile tu wewe unapendanga, hakuna mtu anaweza kukuambia hii unafanya vibaya, fanya hivi. Hii unafanya, wachana hii, fanya hivi. Wewe unafanyaga tu, you are the boss of everything. Nobody can give you direction. Nobody can rebuke you. Nobody can correct you. Akwambie hii biashara vile unaweka, unaenda vibaya, utachoma biashara. Tupinduka side nyingine. Kama hauna you just do what you are pleased. Unafanya kitu ile tu unapenda peke yake. Success is far from you. Unahitaji watu ambao ni wangumu wakusaidie, wangumu, watu ambao hawajakuja kucheka na wewe, wamekuja kukufanikisha peke yake. Na hiyo amina ni kidogo sana.
Amen. Amen.
Nasema unahitaji watu wakali, watu wakali wa kukate pembe, wakwambie hii njia sio njia ya kupitia.
Aha. Aha.
Si ati ukiambiwa unakasirika, unampatia kitu unamwambia asante kwa kunisaidia, shika hii mia kwa kunywa chai. I wish I can talk to somebody here.
Amen. Talk to me.
Are you here somebody?
Yes.
Look for somebody who can rebuke you.
Uh-huh.
Hata akuhurumii. Yule mtu atakusaidia ni yule akuhurumii, anakukemea vizuri.
Amen.
Vile wewe kama wale wazazi wako hapo, wangapi wazazi wako na watoto? Inua mkono wako juu, wazazi. Si unajua vile uliunda hapo kwa mtoto wako ndio kakue kazuri vile kako. Eh? Amen.
Amen.
Yaani unakachukulia vile unakatandika kwa sababu ya kuchelewa, unakatandika. Sasa tafuta mtu wa kukutandika hiyo kimaneno na kimawaidha.
Amen.
Ah. Are you here somebody?
Hallelujah. Yes.
Inua mikono yako, sema my Father, my God.
My Father, my God,
I'm ready to be successful.
I'm ready to be successful.
I will receive spirit of success today.
I receive spirit of success today.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Number 8, number 8, number 8. Na hiyo ni hesabu. Wale ambao mlianguka hesabu, wacha niwafundishe ka hesabu kidogo ambao hamwezi kuanguka, kanatembeanga na spirit of success. Number 8, aspiration plus inspiration plus perspiration equals to success. Aspiration plus inspiration plus perspiration equals to success. Let me elaborate kidogo. What is aspiration? Is what you aspire. Ni kile kitu unataka. What is inspiration? Inspiration is what God inspires you to do.
Uh-huh.
There is something you aspire, there is another thing God inspires you to do.
Uh-huh.
Ukipigia Yesu makofi mazuri utafurahia hapo.
Hallelujah.
Now perspiration ni perspiration, P-E-R, perspiration. Perspiration is sweating, sweating, sweating. So if you aspire something, Work it out. You work it out. Salvation is working out. We work out salvation with fear and trembling.
Amen.
It's working out.
Aha.
It's not sleeping. Sio tu kukaa. You aspire, you are inspired, then you sweat.
Aha.
Then you work it out. Then you wake up early to go to the business.
Amen. Aha.
Unaamka asubuhi kwenda kufungua biashara.
Aha.
Then you sweat.
Aha.
Hiyo itakupatia ufanisi.
Amen.
Unajua nimesema sikuja kuhubiria kila mtu hapa.
Aha.
Nimekuja kuhubiria watu ambao they want to be successful.
Amen.
Hey! Are you here, somebody?
Hallelujah. Yes.
Aspire, be inspired. Then perspiration equals to successful.
Amen.
Equals to success.
Hallelujah.
Hey. So, hiyo kitu nasikia roho yako inakwambia fanya na ile Mungu ataleta, mix together, work them out. Don't be lazy, work them out. Are you here, somebody?
Yes.
Wakati wanasema mtu wa Mungu, yaani mimi hii ndio message imenikwamua.
Hallelujah.
Hii ndio wakati wanasema mtu wa Mungu, hii message hii mimi nimechomoka mimi. Wakati wamechomoka hapa leo.
Hallelujah. Hallelujah.
Thank God you came to KING'S Love Ministry. We are more than a church.
Aha.
We are a family, a movement.
Hallelujah. Aha. Aha.
Above all, above and above only.
Aha.
Where are you, somebody?
Amen.
You can do all things through Christ who gives you strength.
Yeah. Hallelujah.
Number nine, number nine, number nine. 90% of success is correct positioning. 90% of success is correct positioning. 90% of success is correct positioning. Be at the right time with the right people doing the right thing. Kuwa mahali panapostahili. Amen.
Amen.
Kuwa mahali panapostahili. Kuna watu kibiashara hapo mnaweza kuwa mnaenda vibaya, si kwa sababu nyinyi si wanabiashara wazuri, nyinyi ni wanabiashara wazuri, lakini mahali unaweka biashara hakuna watu. Amen. Mahali umeweka biashara hakuna watu.
Amen.
Unaweza kuwa umeweka kabiashara kako na umeweka kwa nyumba yako, wewe ni mwanabiashara mzuri, lakini watu wanaenda sokoni. Ah. Are you here, somebody?
Aha. Yes.
Maandiko inasema hivi, ukiwakisha taa na uweke chini ya kitanda, je, itawaka ile taa ama itatoa giza? Haiwezi kutoa giza. Amen.
Amen.
So 90% of success is correct positioning. Ninakuombea wewe una kitu unafanya kama ni biashara, Mungu akupatie divine positioning in Jesus name. Are you here, somebody?
Amen. Yes.
Unaweza kuwa uko na umeweka biashara kambo ni sokoni pale, lakini umeweka huko huko na nyuma na nyuma, watu wataonea wapi? Ng'ang'ana uende kule, wale wengine wako mbele.
Uh-huh.
Ah, mbona hapa ninaanza kuongea na watu ambao wamelala tena?
Amen. I'm aware.
Ng'ang'ana, pigana na watu usonge mbele. Hapo umeanzia sio mwisho wako.
Amen.
Hata mimi nimeanzia hapa na hapa sio mwisho wangu.
Aha.
Unasikia nikiongea 100 acre land.
Aha.
Unaweza kuwa umeanzia huko madhumuni madhumuni, lakini songa.
Aha.
Songa, uweke hapo katikati ya town.
Amen.
Hapo katikati kuna pesa.
Aha.
90% of success is correct positioning.
Aha.
I wish I could talk to somebody here.
Amen. Talk to me.
Hey! Pigia Yesu makofi mazuri.
Hey. Hallelujah.
Somebody say Jesus.
Jesus.
Hello, somebody. Number 10, you cannot have real success without having real enemies.
Hello.
You cannot have real success without having real enemies. So kama unataka kufanikiwa, hii roho utembee nayo, ujue ya kwamba you will encounter real enemies. Watu ambao hawataki uendelee, watu ambao wanataka kukuzima. If you want to have real success, you will have real enemies. In other words, having real enemies is guarantee that you are having success.
Hallelujah.
Ay, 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 ay.
Amen.
Ay, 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 ay.
Aha.
Hey! Are you here, somebody?
Hey. Yes.
So, if you want to be successful, kama unataka kuendelea kufanikiwa, sio wale watu tu ati unalialia kila mahali, anipendi, huyo mama alinisengenya, huyo mama anipendi, Mwingine town analia, tukamuuliza unasumbuliwa na nini? Akasema so and so amesema nimenona sana. Nikamuuliza na mimi siku hiyo nilikuwa kamkonda. Nikamuuliza unaona kama mimi ndio nimekonda hivyo, si unigawie hii kunona yako. Are you here somebody?
Yes.
Hey, are you here somebody? If you want to have real success, be prepared for real enemies.
Yeah.
But it doesn't matter. Wakuja wasikuje, utafanikiwa.
Amen.
Afadhali ukuwe na maadui na ukule vizuri kuliko usikuwe na maadui na uhangaike.
Aha.
Hapa ninaona kuna grupu mbili za watu.
Amen.
Kuna grupu moja inasema mimi sitaki kuwa na maadui, afadhali nilale njaa.
Aha.
Lakini kuna grupu nyingine inasema afadhali nikuwe na maadui na niendeshe gari.
Hallelujah.
Mimi niko katika hiyo grupu nyingine, hiyo ya afadhali nikuwe na maadui na niendelee. Wewe endelea kukaa hiyo nyingine, mimi sitaki hiyo nyingine.
Aha.
Kaa. Are you here somebody?
Hallelujah. Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri tena zaidi.
Hallelujah.
Somebody say, my Father, my Redeemer, I am ready to receive spirit of success.
My Father, my Redeemer, I am ready to receive spirit of success.
Number 11, number 11, number 11. I'm talking to only people who want to be somebody in this land. Number 11, actualize your vision.
Amen.
Actualize your vision. Stop talking about what you will do. Start doing what you are talking about.
Hallelujah. Aha.
Acha kuongea vile utafanya. Fanya kile unaongea.
Amen.
Nataka kufungua biashara, fungua hata kama ni cabbage moja unauza. I'm talking to the wrong people here.
Aha. The right people.
Actualize your vision. Actualize what you want to do. Make it real.
Amen.
Wacha kusemanga nataka kufanya kitu, fanya saa hii, anzia mahali.
Uh-huh.
Safari ya hatua 1000 inaanza na hatua moja.
Amen.
I'm talking to the wrong people again.
Aha. The right people.
Somebody is sleeping here.
I'm awake.
Kuna mtu amelala hapa sasa.
I'm aware.
Inua mikono yako, sema Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Hatua, safari mrefu inaanzanga na hatua moja. Mbange kama kitiwe mataika. Amen.
Amen.
Ona kwani na TV na ina mbesho bantu banini o TV na mando computer na mando kaindo na mbekio TV na meta King's Love TV na ndiyo bantu.
Aha. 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 Hallelujah.
Are you here somebody?
Yes.
Wacha kushindia kusema nitafanya, anza kufanya. Ongea vile unafanya.
Amen.
Kama huwezi kufanya vile unaongea, usiongee.
Aha. Aha.
Angalia jirani yako, mwambie mdomo utapunguza.
Mdomo
Vile uko na mdomo nyingi, ufanye vitu nyingi.
Bwana mdomo.
Fanya fanya namna hii. Mwambie mdomo nyingi, fanya kazi nyingi. Mdomo kidogo, fanya fanya hivi, mdomo kidogo, fanya kazi kidogo. Wangapi wanasema wanataka kufanikiwa hapa? Aya ya ya. Nani anajua hii message is the right message for you? Nani anajua that is a good message for me? Kama unajua this is one of the best messages for you, put your hands together, celebrate Jesus.
Hallelujah.
Number 12, number 12, number 12. Anybody who is not ready to sacrifice is not ready for success. Anybody who is not ready to sacrifice, he is not ready for success. You are not ready to sacrifice. Hutaki kulipa gharama, hauko tayari kwa success. Maana success huwa inakuja kukaa kwa mtu analipa gharama. Hii mambo ya kufungua biashara, kibanda ya mboga saa 5 uache. Kibanda ya mboga ifunguliwe saa 10:30 asubuhi, kafyu ikikwisha. Hey, wewe mimi. Hii kisirani ya kufungua kaduka yako, kaduka unafungua saa 9, uachane naye. Saa 10 huwa kwa duka. Na huwa mtu wa mwisho kutoka sokoni.
Amen. Aha.
Aiya. Are you here somebody?
Amen.
If you are not ready to sacrifice, angalia kufika hapo vile nimefanya.
Yes.
Kila siku Friday niko hapa, Saturday niko hapa, Sunday niko hapa, natoka hapa Monday. Na huwa ninatoka Nairobi. Sacrifice. Hey, lipa gharama. Lipa gharama. Jifundishe kulipa gharama. Am I talking to somebody?
Yes.
Kama umeajiri mtu kwa kazi, masaa yake ikikwisha ya kazi, wewe ukitoka kwa kazi yako, toa yeye kwa kazi, wewe ingia hiyo kazi, muendelee.
Amen.
Lipa gharama.
Aha.
Ay, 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 ay.
Hallelujah.
Tafuta pesa uweke kwa hiyo biashara yako. Invest, put a lot of money there.
Aha.
Am I talking to somebody?
Yes.
Lipa gharama. If you are not ready to pay price, I mean sacrifice, you are not ready for success. Sema thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Sema thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Inua mikono yako, sema my Father, my God, I'm ready for success in the name of Jesus.
My Father, my God, I'm ready for success. In the name of Jesus.
Are you here somebody?
Yes.
Wale watu wanapenda kulala sana, unalala sana, unalala sana. You are not paying cost, you will not be successful. You will not be successful. You like sleeping too much. Acha nikwambie wale watu mko hapa, ile usingizi unalala sana 5 hours. Amen.
Amen.
5 hours.
Hours.
Amka asubuhi, panga hiyo kazi kabla hujaanza kufanya kazi, ipange. Na unatarajia pesa ngapi irudishe. Na kesho kutwa utaipanga na utaendelea namna gani? Panga, kuwa mtu wa mpango. Mungu ni wa mpango.
Amen.
Ndio maana ameanza na kitabu ya Genesis akamaliza na Revelation. Mpango, sema mpango.
Mpango.
Are you here somebody?
Yes.
Pay cost for what you believe for. Lipa gharama kwa kile unaamini. Afadhali upoteze kile yoyote uko nacho ukilipa gharama. And let me tell you, hata ukafunga hiyo biashara ikakosa kuendelea na ichomeke, hujapoteza, kuna kitu umesoma.
Amen. Uh-huh.
Lipa gharama.
Amen.
Ikichomeka, ichomeke, tutafungua ingine. Maana spirit of success haijachomeka, ni kabiashara tu kamekataa kuendelea.
Amen. Uh-huh.
Ukipigia Yesu makofi mazuri, kamata neema.
Hallelujah.
Are you here somebody?
Yes.
Namba ngapi? Number 13. There is an ancient recipe for success. There is an ancient, kuna kanjia kwa kitambo sana walitengeneza kanjia kwa kitambo sana, miaka iliyo ya kitambo sana. Kuna kanjia kwa watu kufanikiwa kalikuwa kametengenezwa. There is an ancient recipe for success. Na huwa inasema hivi, A, work while others are playing. The ancient recipe. Kampango kwa watu kwa kitambo sana, wale watu walianza ndio walikuja na hapo kampango. Kampango kwa kufanikiwa, na wakasema hivi, wakasema fanya kazi wakati wengine wamelala. Take advantage wakati others are joking.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Juzi kulikuwa na Christmas. Kulipokuwa na Christmas nikaona watu Nairobi ati wanafunga biashara waende Christmas na wao ni wanabiashara. Hata nikaongea na mwingine nikamwambia wanafunga biashara nini sasa? Saa hii ndio watu wanasikia moyo wa kutoa pesa wanunue anything. Amen.
Amen.
Work while others are playing. Utilize the time ambao wale wengine wanachezea, wanaiona ni mzaha. Utilize that time. Be on that, be yake. Study while others are sleeping. Study. Soma wakati wengine wanalala. Tafuta mawazo, tafuta. Tafuta, panua hii mawazo yako, panua hii akili yako. Panua. Expand akili yako. Panua mawazo yako. Tafuta ujuzi. Bobea kwa jambo fulani. Imarika. Ayayayayayaya. Are you here somebody? Learn something new every time.
Yeah.
Ongezea maarifa. Are you understand what I'm talking about?
Yes.
C yake, C ama cha. C yake. Prepare while others are playing. Prepare. Preparation is the mother of manifestation. Preparation is the mother of manifestation. Prepare. Sio tu kuamka tu unaenda kile unaenda kufanya tu kile kitu unafanyaga tu unaamka No, prepare. I'm talking to the wrong people here.
Right people.
Prepare. Prepare. Take time. Take 2 hours preparing what you are going to do. Don't just jump to do what you normally do because ati unafanyanga kama wewe unapiganga tu chapati za zote kupiga chapati unaamkanga tu. No, prepare your mind, prepare your understanding, prepare. Prepare. Take time to prepare.
Amen.
Hii message unaona ninahubiri saa hii, usifikiri kama najafutianga hapa. Huwa na prepare message yangu Tuesday na Wednesday. Ikichelewa sana Wednesday. Message ya Sunday huwa ninaiprepare Tuesday. Thursday na Friday ni kuiombea, kuiombea tu, kuiombea. Hata mpaka asubuhi naamka saa Sunday asubuhi mapema kuiombea. Preparing just to come to preach 1 hour. But I took 4 days preparing myself. Hey!
Amen.
You think it's something easy? Unafikiri kitu tunafanya ni kitu rahisi? Then huwa na prepare for 4 days. Natengeneza message Tuesday, ya Friday, ya Saturday, ya Sunday natengeneza Wednesday. Hapo pengine ni preparing Here somebody.
Yes.
Ndio ukikuja kuisikiza yenyewe usikie that man prepared himself.
Amen.
Wewe kila unafanya, take time and prepare yourself.
Amen.
Ah. Are you here, somebody?
Hallelujah. Yes.
Preparation is a master of manifestation.
Amen.
Inua mkono mmoja, sema, "My Father, my Redeemer.
My Father, my Redeemer, I'm ready to be successful.
I'm ready to be successful." Wangapi kufika hapo wameona wanaweza kutembea na roho ya kuwa successful? Wangapi ndani yao wanaona kabisa mimi kulingana vile mtumishi wa Mungu ananifundisha hii kitu naweza kushika leo? Tupigie makofi mazuri.
Hallelujah.
Masaka la banda paluska la biana mazika riba. Namba ngapi? Nataka kumaliza namba ngapi? Namba 10. 14. Wewe ambao hukujangi na kalamu sasa ujifundishe, maana hizi vitu sijui utatoa wapi tena. Itabidi upatie mtu sadaka, umwambie nipatie kitabu yako ya notes niende nayo nyumbani. Are you here, somebody?
Yes.
Umesema number 14. Number 4, number 13. Okay, whichever the number. Develop yourself to solve problem of others efficient and effective. Develop yourself to solve the problem of others in a very effective and efficient way. Kama wewe, for example, unauza nguo, pandisha mawazo yako kiasi ya kwamba umejitengeneza. Watu huwa wanapenda kuvaa namna gani? Amen.
Amen.
Hata unamshauri unamwambia ukivaa hii na hii na hii, hata yeye akivaa anasema yenyewe. Develop yourself to solve our problem in a very effective and efficient way. Sio tu kutuuzianga tu vitu hapa kabiashara kako, nakuja hapa nanunua ndizi, nanunua peremende na ninanunua soda, alafu zote nakula pamoja. Unastahili kuwa unaweza ukanielezea, uniambia hizi haziingiani. Hey, are you here, somebody? Kama huyu mtu nilimnunulia hii Bible, siwezi kurudi kununua kwake tena. Maana mimi nanunua nikifikiri ni Biblia nzuri na yenyewe ni nzuri, lakini nikifika kwa nyumba mke wangu ananiambia hii kala ni ya wamama. Sasa basi wewe hata akachukua ikaandikwa jina yake hapa. Akaniambia, "Thank God now I have a Bible." Mama, mimi sikuwa najua hii kala ni ya shi. Mashihe. Are you here, somebody? Hata nyinyi mnanicheka bure, ya Mungu mnajua.
Yes.
Just imagine, mimi sikuwa najua. Kama ingekuwa ni nguo ningenunua kama hii ya hawa mama vile wamevaa smart hivyo. Kinguo kinakaa hivi. Watu wangekuwa wananiangalia nikihubiri wanasema basi anahubiri vizuri, lakini hiyo kitambaa, hiyo kala ni ya wamadhe. Are you here, somebody? So hakunielezea.
Yes.
Angenielezea ningenunua a black Bible. Amen.
Amen.
So develop yourself to solve our problem in a very effective and efficient way. Tukija kwa kazi yako, unafanya kazi gani wewe? Unafikiria kufanya? Good, good. Unafanya kazi gani? Unauza manguo. Yes, nikikuletea kajemo hapa, unakapamba vizuri. Nguo, socks na zinaendanisha pamoja. Si unipatie black, yellow, red na gani? Are you here, somebody?
Yes.
Yeah, salonist. Umefungua salon? Niliona dedication. Umefungua salon wapi?
Hapa tu.
Kwanza number 1, uipaint rangi ile inakaa kuvutia watu. Sio huko ndani kunakuwa rangi nyingine inakaa ya mganga. Unajua kuna tuduka tungine inaingianga huko ndani rangi inakaa ya mganga. Alafu anauza keki. Hata asiingiani. Amen. Huko ndani kunakaa kama kuna yale mabendera ya waganga wa kitambo. Amen. Develop yourself. Angalia watu, soma watu vile wanataka. Upgrade yourself. Watu huwa wanataka nini? Then solve their problem effectively and efficiently. Kwa haraka sana. Uliniambia ulifungua biashara kuku. Yeah, sasa hiyo yako haina mambo mengi sana. Amen. Unafanya nini mzee? Farmer. Farmer of what farmer? Beans, maragwe. Sukuma wiki, cabbage. Good. Unalimanga wapi? I love that. Wapi? Yeah. Sukuma. Ehe. Sasa kama kwanza acha nikumarket kidogo alafu utaniona kando. Ndio nipatie kitu. Kama una kibanda ya mboga unaendeanga huko sasa. Huyu ni mshirika. Unaongea na yeye, anakuja tu akija Sunday. Anakupatia mboga.
Amen.
Badala ya wewe ulipe pikipiki wewe huko zinachukuliwa. Na huyu hapo lipa alikuwa tu pia anakuja kwa ibada. Na mbona anasaidia wanabiashara hapa?
Uh-huh. Amen.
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 So develop yourself. Develop yourself kiasi ya kwamba unasuluhisha matatizo yetu kwa urahisi. Kama unapika chakula, admin, si ni chakula? Yule mtu ako hapo kwa hiyo restaurant hapo, hawe ana uwezo wa kutuunganisha na kile tunataka. Unajua niliingia hoteli moja hapa juzi. Azidi sema kwa sababu inaweza kuwa ni hapo. Nikamwambia waiter, waiter. Nipatie kuku. Unajua siku anajua huko kunaga kuku. Kuku sienda kwa kuku lakini mahoteli ba chibo si. Ime. Sienda kwa kuku na hoteli chibo si. Na piga na sema nega kuku. Hai waiter hoka waiter mundu muima wina akili nesa. Wakaambia pa kuku nasio. Yani tena ninye mwe kubuta size. Wale toko kaambia customer, hatuna kuku, lakini wacha nikwambie tuna kienyeji tumepika. Kienyeji hicho kina managu, sukuma wiki, acha kumeza maji. Sasa unameza maji na si ni example na kuelezea hii ni example sio kweli. Are you here somebody?
Yes.
Unastahili kuwa unanielezea kile unafanya. Kama unashonanga nguo, hiyo kitambaa hatuna, lakini tuko na ingine, hiyo ingine ikifanywa hivi na hivi na hivi itakuwa kitu mzuri. Develop yourself. I'm talking about develop yourself.
Amen. Amen.
Develop yourself to solve our problem.
Hallelujah.
By the way, watu hawana shida ya kutoa pesa.
Amen.
Sisi hatuna shida ya kutoa pesa as long as unatumalizia matatizo yetu. Amen. Put your hands together for Jesus.
Amen. Hallelujah.
I love somebody.
Hello.
So develop yourself. Hata kama itabidi uende ulipe mtu akufundishe, basi lipa mtu akufundishe kufanya hiyo jambo. Kama wewe ni hoteli, lipa mtu akufundishe kupika chakula tofauti tofauti na njia ya standard ya juu, kiasi ya kwamba tukikuja kuchukua hiyo unauza, hatutafikiria kurudi mahali pengine, tutafikiria kukuja kwako tena. Tafuta njia ya kutuown, tafuta njia ya kutuita na kutushika, kiasi ya kwamba vile ulitatua shida yetu, hatuwezi tukaenda mahali pengine. All the time tutakuwa tunakuja kwako. Naongea na watu wamelala hapa. I'm talking about spirit of success. Are you here somebody? Unajua nilienda church nyingine mahali pengine, haki nikaona vile tumekaribishwa. Nikasema Jesus, kama singekuwa pastor ningehama kanisa ile naenda niendange hiyo. Yaani tunakuta maisha wanatujali hao watu wamejidevelop, wako very smart sana kuhandle washirika. Karibu, karibu. Yaani mpaka nikaanza kujiuliza mimi nimeheshimiwa hivyo, kwani wanafikiri niko na pesa ngapi na sina kitu, lakini heshima. Hawa watu hiyo kanisa wamejiandaa, wamepandisha mawazo yao. Unachukuliwa kutoka huko, ukifika hapo unasikia kama wewe ni king ama queen. They are very smart.
Amen.
I want you to be very, very smart. Are you here somebody?
Amen. Yes.
Maana natengeneza biashara yako iendelee. Thank God you came to this service.
Amen.
Ay, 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 ay.
Aha. Hallelujah.
Unganisha mikono yako, patie Yesu glory ya ajabu kabisa.
Hallelujah.
By the way, am I blessing somebody here?
Yeah.
Are you here somebody?
Yes.
Namba ngapi? Consistency and persistence. Consistency and persistency gives power to success. Kufanya kitu kimoja, kimoja tu, kimoja tu, kimoja tu, kimoja tu, ukifanya, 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 alafu unaiweka nguvu sana, huwa inazaa kufanikiwa. Ile problem tuko na watu siku hizi, unajaribu ka biashara fulani, kakikataa kufanya, una change, unakuja kingine, hako kana change, kanakataa, unafanya kingine. At the end of it umefanya biashara 20 na hakuna moja umemaster. Angalia jirani yako, mwambie today is a school of business.
It is the school of business.
Hey, we are learning business.
We are not a business.
Kama unauzanga mitumba, ifanye mpaka usonge, mpaka ujue inatoka wapi Nairobi. Tena kuingia nao wako Nairobi ujue wanatoa wapi. Alafu connect tena ujue hata wao China wanatoa wapi. Consistency. Sio ukifanya Mayai. Ndio huyo na mayai, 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 umeachana nayo. Sasa unauzanga zile dawa za hapo. Unajua kuna tumutu tunauzanga dawa za hapo. Hiyo tumutu sikipendi. Na kama unauzanga dawa mimi sina shida na wewe, zile hapo, especially kwa magari. Haya za hizo itesa dawa lakini hii marketing ni zile amen. Hii marketing nyene ni ya mauta dawa hizo ya hapo marketing.
Amen.
Alika ugalini mimi basi ni mimi comment. Haya haya haya. Haya haya haya. Kama kuna mtu amelala usimwamshe. Unajua ukiambiwa usiamshe umeamka tu. Alafu anaanza kuelezea kuhusu, kwanza anagusia minyoo. Yaani anaeleza minyoo mpaka unasikia minyoo inatoka kwa tumbo. Kitambo akuje kusema dawa ya minyoo umeinua mkono, nipatie hiyo. Nipatie hiyo hiyo. Hey! Those guys are very smart. Hey! Yaani anaelezea, kwanza anaelezea kiugonjwa mpaka enyewe unakiona kiugonjwa ndani yako. Alafu sasa kitambo aseme dawa. Alafu hapo ni mjanja sana. Huyo mtu anakuwa mjanja. Anasema hapa hapa ni promotion tu, niko na dawa mbili. Na sasa tumeinua mikono 20. Lakini ana dawa ngapi? Hey. Mimi na kama uko na biashara, hautawahi hiyo biashara haitakuwa ya kawaida tena. Nasema haitawahi kuwa ya kawaida tena.
Amen.
Nasema haitakuwa ya kawaida tena.
Amen.
Angalia jirani yako mwambie unaweza kuwa hujawahi enda University of Nairobi
Na isa kuja waende University of Nairobi.
to study business and economics. But thank God you came to KING'S love Ministry.
Fanya But thank God.
We are teaching you business and economics. Yeah. Wangapi wanasema biashara itaendelea? Wangapi wanasema biashara iendelee?
Hallelujah. Iendelee.
Wangapi wanasema I need spirit of success? Am I talking to somebody?
Yeah.
Pigia Yesu makofi mazuri tena zaidi.
Hallelujah.
Unajua ninakufundisha hivi maana kitu yeyote inakataa usiendelee, mnawachania hapa.
Amen.
Nasema mnawachania hapa.
Amen.
Hata kama unauzanga mbinda mbinda zitafanikiwa.
Hallelujah.
Unauzanga ndengu ndengu utafanikiwa.
Amen.
Nasema hata kama unauzanga kilembe cha simu utafanikiwa.
Amen.
Kama unauzanga sukuma wiki una shamba utafanikiwa.
Amen.
Maana kuanzia leo pesa iliyo ndani ya watu itaanza kukutafuta.
Aha. Aha. Amen.
Kama ninaongea juu yako, pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Hey, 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 somebody say hey.
Hey.
Hallelujah.
Amen.
Namba ya mwisho, the best, the most successful men and women have the best information. The best successful men and women, they have the best information. Tafuta information. Hiyo kitu unafanyanga, tafuta information. Success huwa inakuja kurest katika information. Ni kama anointing. Anointing hii unaona tuko nayo, ikujangi tu kwa kila mtu, inakujanga information. Uko na information ya gani? What kind of information do you have? Maana mafuta huwa inakuja kutembea na mawazo ile uko nayo. So tafuta the right information. Ni kama vile nimeongea na brother yangu hapa akasema analima sukuma na hizo vitu anafanya hivyo. Kuna mtu tu anaweza kuwa hapa anauzaka hizo hizo sukuma lakini anaendeanga Subati. Ni example, amen. Amekosa tu kuconnect na huyu maana hana information. Information is power. Are you here somebody? Tafuta information, seek information. Mtu yeyote ajui kuuliza. Mtu yeyote ajui kuuliza kitu will never be successful. Learn to ask. Amen. Learn to ask. Hizo nguo wewe unanunuanga wapi? Unaweza kuwa mahali huyu ananunua cheaper na 100 na wewe mahali unanunua expensive na 200. Kama ungeuliza huyu ungenunua mahali cheaper. The most successful men and women, they have the best information. We may be having some information, but not best information. This side, you were good tukianza anza, sijui kwa nini umeendea off wapi. Are you ready here? Hebu nisikie makelele ya wanabiashara hapa na watu wazuri. Pande hii wanabiashara ya hapa. What about ya hapa? Hapa na hapa, hapa na hapa. Hata mnakaa kuendelea. Naona sasa mmekaa Kufanikiwa. I'm telling you, mnakaa kupenya.
Amen.
Hey, nasema mnakaa kupenya.
Amen.
Angalia jirani yako, mwambie ndio nilikwambia ukuje King's Love Ministry.
Ndio nilikuambia ukuje Kingston.
We are above and above ordinary.
We are above and above all.
Hallelujah.
Amen.
Seek the best information, the best. Angalia watu wanatoa vitu wapi, tafuta the best and work on that information. Amen.
Amen.
Oh, nimalize nisimalize? Nimalizie hapa ama nikuongezee ingine moja?
Ongezea.
Most successful people listen more than talking. Watu waliofanikiwa sana wanasikiza. The most successful people, they listen more than talking. Ukiona mtu yuko unakutana naye anakuelezea kile anafanya, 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 anafanya na akusikizi, ujue hakuna mahali anaenda. Mimi nakutananga sometimes even with pastors. Anajaribu hata akipatia nafasi nimuelezee mimi ni nani. Amen. Unajua pastor, nimeona Mungu, mimi nimefanya hivi na unajua huko nilienda crusade nika hata anisikizi.
Amen.
Yeye mimi sina, yeye hana time yangu. Amen. Most successful people, they listen a lot. Anaweza tu kuja kwako tu anakaa, anasikiza tu, anasikiza. Do you know when you are talking you are not thinking? But when you are listening you are thinking. Ah.
I hear you.
Are you here somebody?
Yes.
Wakati unasikiza unafikiria, hiyo kitu huwa inakuku ndani yako. Unasikiza unakuku. Ndio unaona wanafunzi huwa wanakaa sana shuleni wakisikiza mwalimu. Wanakaa kutoka asubuhi, lesson moja inakwisha, wakisikiza tu. Wanakaa tena wanaandika, wanasikiza, wanaandika. Wanakaa tena wanasikiza. At the end of it wanakuwa maengineer na malawyer. They listened a lot than talking.
Amen.
Are you here somebody?
Yes.
Angalia jirani yako mwambie hii pilipili nyingi.
Hii
Kama unataka kufanikiwa, utawachana nayo.
kama unataka kufanikiwa, tawachana.
Hallelujah.
Amen.
Hey, are you here somebody? Na namba ya mwisho, your life is all about your thoughts.
Yes.
If you want to be successful, change your thoughts. Your life, your success will depend on your thoughts. As man thinketh, so he is. If you will think failure, you will become failure. If you will think success, you will be successful. Are you here somebody? Masakaya labande makusha. Masakahinda riba kate fari. Ilama shokoyana. Na namba ya mwisho kabisa. Successful people read books. Wanasoma vitabu. Show me the book you read, and I will show you the type of successful person you are. Especially wale wana uwezo wa kusoma. Hata mimi nimeandika vitabu hapa na huwa ninazisoma. Na kuna mtu hapa na hajawahi hata tafuta hata kitabu moja zile nimeandika, at least asome. Kitu yote unasomanga inaingianga hapa na itoki. Amen. Kitu yote unasoma inaingianga hapa na itoki. Itakusaidia miaka inayokuja. Kitambo nilipoenda shuleni, kitambo mimi nilisoma kitambo, lakini si kitambo sana kwa sababu kuna watu hapa pia. Wacha tuongee kitambo yangu. Amen. Wewe ulikuwa na kitambo yako, mimi niko na kitambo yangu. Amen. Nilipoenda shuleni, mwalimu kitu cha kwanza kunifundisha, alinifundisha alphabet. A B C D E F G H I. You know what I I Aiba kai kai ni kau ni K. Nikasema mambo ya school. Sasa aliponifundisha hizo, saa hii nikitaka kuandika Meshack, siendani kuuliza mwalimu alifundisha kuandika Meshack. Hizo vitu alinifundisha A B C D, huwa ninatafuta M iko wapi ninachukua. Hii iko wapi ninachukua. S iko wapi ninachukua. H iko wapi, katika zile vitu alinifundisha. So kitu yote unasoma inaingiaga hapa. Huenda isikusaidie saa hii, lakini siku ile utahitaji itajileta. Amen. Ulifundishwa 1 plus 1 is 2. Sasa ukitaka kuongeza tu 100 plus 100, hautarudi kwa mwalimu akufundishe. Utachukua ile 1 plus 1 ulifundishwa kitambo. Show me the book you read. Invest in books. Are you here somebody?
Invest in reading. Are you here, somebody?
Yes.
Invest in reading.
Amen.
Unasomesha mtoto wako na wewe hutaki kusoma. Amen. Mtoto akisoma na wewe pia soma kitu.
Aha.
Ah.
Hallelujah.
Wave at me, somebody. Are you here, somebody?
Hallelujah. Yes.
Katika newspaper, especially newspaper ya Nation na Standard, newspaper ya Nation na Standard, kuna siku katikati ya wiki huwa wanaandika kuhusu agriculture.
Aha.
Unanielewa ni mwana agriculture? Kuna wakati katikati ya wiki, enda ufanye hiyo research. Utakuta katikati ya wiki kuna mahali wanaandika mambo ya kilimo. Read about that.
Mm-hmm.
Amen.
Amen.
Kama hujui Kizungu, Kiswahili iko, kuna Taifa Leo.
Mm.
Ah, hii mbona ngani mwambie uko sasa. Amen. Kuna Taifa Leo, soma.
Amen.
Enda waambie mtu ukimalizana na gazeti hiyo nipatie. Soma 2 3 4, uache kusumbua huyu mtu, anza kujinunulia.
Aha.
Na ukimaliza kusoma toa hiyo. Hii nyingine za siasa, kama utaka wewe si mwanasiasa, wewe enda wakishe nini? Jiko nayo. Lakini usiende choo nayo. Unajua kuna watu wana tabia mbaya. Hai baba, kuna nini baba? Waya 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 waya. Anaia bidii tutaelewa kweka naye. Maana nina upromote mmoja bio kwa watisho.
Amen.
Maana mwiwa si amen. Maana baba na kiboja mwana. Na tishu nduko wa tishu wenzele to anani kaito soft. Soft. Tika ko yotia migulio nao. Ngala rusi. Gazeti, hiyo gazeti imeandikwa about agriculture, about kulima ng'ombe za maziwa. Alafu anaandika hapo, kuna mtu ametoa ushuhuda hapo. Alafu inasema unakulanga chakula gani, kama ni kuku, hako hapo imeandikwa. Ni wewe utafute hiyo gazeti ni gani, hakuna mtu atakutafutia. Amen. Omba mtu mara moja mbili, mara ya tatu anza kujinunulia, you are investing. Amen. Kama ni mambo ya kiroho, kuja vitabu vyangu vyote unasema ushasoma na unangojea the next one. Unaijua left, right and center. Amen. Ah. Show me the books you read. Nitakwambia who are you in the realm of success. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Nasema pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Nasema pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Nasema makofi ya Yesu iko wapi?
Hallelujah.
Kama umebarikiwa pigia Yesu makofi na vigelegele, vigelegele, vigelegele.
Hallelujah.
Nasema vigelegele, vigelegele.
Hallelujah.
Hallelujah. Amen.
Amen.
God bless you. Nataka niombe na wewe kwa dakika nyingi kufundisha mambo mengi, lakini time yangu imeisha. Na Mungu atakusaidia sana. Nataka ufanye hivyo nimekuambia, na kingine Mungu kile atakuongezea na kile utatafuta kujua. Maana spirit ile nataka kukuombea saa hii inaitwa spirit of success. God bless you so much. Kiilu Meshack, I'm signing out for now. Mungu akubariki. Kumbuka ibada zetu zile live inakujaga Friday saa 8, Saturday saa 3 na Sunday kutoka saa 2:30. Kuna namba ya simu iko hapo. Unasikia message hii imekubariki na unataka kusimama na kazi ya Bwana, una fungu lako la kumi unataka kutoa, hiyo namba iko hapo. You can connect yourself with this altar and God is going to bless you in Jesus' name. Put your hands together as we appreciate our viewers from all over the world.
Hallelujah.
In Jesus' name.
You are watching King's Love TV. Upon Mount Zion there shall be deliverance. Keep watching. You are watching King's Love TV. Upon Mount Zion there shall be deliverance. Keep watching. You are watching King's Love TV. Upon Mount Zion there shall be deliverance. Keep watching.
This through stealing, killing, and destroying destinies caged by demonic forces. Apostle Meshack Kiilu has exposed various types of witchcraft in this book, Breaking Powers of Witchcraft, and outlined ways on how to overcome them by the power of the Holy Spirit. Apostle Meshack Kiilu is the overseer and founder of KING'S Love Ministry, a vibrant ministry in Kenya operating miracles, signs, and wonders. He is resourceful in revival meetings, spiritual conferences, and international gatherings with an outstanding grace of healing and deliverance. Get this book, Breaking Powers of Witchcraft, and experience a mighty power of God delivering you, healing you, and restoring your life from the snares of the devil in Jesus' name. Order it through 0723 365 099 at 700 shillings only. Generational success, just like generational curses, has a footing on what was done by our forefathers or what we are doing now. It is basically a spiritual entity that trickles down to generations and depends on the personalities and choices made at the moment. Spiritual content author Apostle Meshack Kiilu has outlined characters that carry anointing from generation to generation in this book that opens up your mind on the areas that define an anointed posterity, how to nurture and protect this essential attribute for generations ahead, and more spiritual insight on anointing. Get this book today and make an anointed generational difference backed up with spiritual knowledge of what God has planned for you and your lineage. Apostle Meshack Kiilu is a renowned minister, overseer, and founder of KING'S Love Ministry. He is actively involved in revival meetings, conferences, and international gatherings of healing and deliverance. You can reach him through 0723 365 099, 0723 365 099, or email him meshackiilu@gmail.com. You are watching King's Love TV. Upon Mount Zion there shall be deliverance. Keep watching. You are watching King's Love TV. Upon Mount Zion there shall be deliverance. Keep watching. You are watching King's Love TV. Upon Mount Zion there shall be deliverance. Keep watching.